E bana, hii dunia ina mambo sana ingine ya ajabu ajabu ajabu. Ama hakika bora wali maharage kulikoni walimwengu. Hii dunia hadaa walimwengu shujaa. Alright now, mfuatiliaji wa Save Talent Media ndani ya Tech Update, hapa tunakudondoshea zile zote ambazo zimepata kujiri katika ulimwengu hivi karibuni. Sisi tunakudondoshea, ni tunakusogezea karibu. Ni kuhusiana na msanii mkubwa afahamikaye kwa jina la R. Kelly. R. Kelly huyu ni msanii wa R&B, msanii maarufu sana. Mpaka hivi sasa inasadikika akiwa anaendelea kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Nini hatia yake? Tech Update wanakusogezea. Tulia hapo hapo. Shuhuda wa pili katika kesi ya R. Kelly ametoa ushahidi kuwa msanii huyo alikuwa akimnyanyasa ama amemfanyia unyanyasaji wa kingono mara 100 kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Tayari kwelikweli hii. Ushahidi huu umetolewa na mwanamke ambaye mpaka hivi sasa ana miaka 37 anayefahamika kwa jina la Jen. Huyu ndo amethibitisha kuwa R. Kelly alimnyanyasa kingono mara 100 kabla yeye kutimiza umri wa miaka 18. Hivyo hii ndo hatia ambayo inamfanya msanii R. Kelly, msanii wa R&B, kuendelea kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Lakini si hivyo na jengine, ukweli ni kwamba Tech Update tunakusogezea nini hicho kuhusiana na R. Kelly, hichi hapa. Lakini pia katika nchi ya Chicago, msanii huyo R. Kelly anashtakiwa kwa tuhuma za pornography. Tena si pornography tu, pornography ya watoto. Tayari kweli kweli, watoto wadogo. Huyu bwana anashtakiwa kuwahusisha na masuala mazima ya pornography, yani zile picha chafu. Hatari kweli kweli. Hivyo basi kuzuia utekelezaji wa mashtaka na sheria nyingine, R. Kelly mpaka sasa anatumikia miaka 30 jela. Lakini si hivyo tu, lakini pia mwaka jana R. Kelly alishtakiwa na mahakama nyingine pale mjini New York juu ya masuala ya kesi yake kama hiyo. Hii ni Tech Update. Sisi tunaendelea kutake up, tunaku-updatea. Wewe ni kitendo tu cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa makini sana ndugu yangu, Tanzania ukitembea na mwanafunzi miaka 30 jela. Marekani huko ukikutwa tu umetembea na binti wa miaka 17, aidha awe mwanafunzi, sio mwanafunzi, tayari wewe umekiuka ile sheria, manake unamnyanyasa kingono hivyo miaka 30 na kupasa. Sina la ziada mpaka kufikia hapo. Jina langu ni Nasib Khani, NASIBEBKHAN. Hii ni Save Talent Media ndani ya Tech Update. Tamati ya Tech Update ni mwendelezo wa vipindi bora vingine ambavyo vinafuata ndani ya Save Talent Media. Cha kukushauri ni kwamba usibanduke, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Asante na kwaheri, mengi mazuri coming soon.